Vitu vingi, kwa hiyo tunakupenda Babu Zaka.
Bwana Ibwe, safari na mziki ndio inaanzia hapa kuelekea katika jiji la Mzizima kuelekea Tunis. Maandalizi yapoje kuelekea huko tukianzia hapa?
Kwanza nadhani watu hawajaiona Azam FC iliyokuwa tayari kama hii. Tumefika mapema japo safari yetu ni baadaye kidogo alasiri kwa sababu ya taratibu za hapa na pale ambazo zimekuwa zikifanyika na kila timu. Lakini kama haitoshi, kuna mambo mengi ambayo mwalimu wetu anayo. Ameona kwamba kuyatoa hapa Dar es Salaam ingekuwa kumwaga siri za kambi. Kwa hiyo tunaenda kumwagia Sus, lakini tutapitia Dubai angalau kwa siku moja, then from there onwards tutakuwa na timu ambayo tunaitengeneza kwa ajili ya msimu ujao.
Tukimwangalia coach Yusuf anajiita Dabo mzee mara mbili mbili.
Dabo.
Tafsiri ya neno Dabo ni twice kwa mimi ninavyofahamu. Vipi pengine tutarajie msimu huu anaweza akatoa kitu twice?
Dabo mimi na imani naye binafsi. Kwanza makocha wenye vipara waogopeni sana, kasoro George Ambangile. Yaani makocha wenye vipara muogope sana. By the way, Dabo ni kocha mzuri, ana technical bench ambayo amewahi kufanya nayo kazi kwenye sehemu tofauti tofauti, na watu waliokuwa nao kwenye timu ni watu ambao ana imani nao kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni mtu ambaye na imani naye kubwa, naamini ipo namna atatufikisha Kanaani ambako tunapaita nchi ya ahadi. Iko namna ambayo anaweza kufanya kitu, na nimesikia akizungumza sana kuhusu ngao ya jamii na namna ambavyo tulipoteza mchezo ule wa finali. It's obvious kwamba ni mwalimu ambaye anafanya homework yake vizuri na anajua kile ambacho anapaswa kukifanya pengine kwenye hizo mechi zinazokuja. Kwa hiyo kwangu mimi Dabo sina tatizo naye. Sisi mazoezini tunamuita Big Dabo. Big kwa maana ya cheo alichokuwa nacho, yani ni top, Dabo jina lake. Kwa hiyo Big Dabo tuna uhakika kwamba kuna kitu ambacho amekuja nacho na inshallah mashabiki wa Azam Football Club wataenjoy kukiona.
Fantastic Four tumeziona. Faisal, Sila, Sedibo na wengine. Vipi bado?
Pale pana Sidibe, pana Jao, pana Sila, alafu pana Faila Sukhfi, alafu kuna mimi, tuko watano. Ni wachezaji wazuri ambao mwalimu so far anaenjoy kufanya nao kazi. Mwalimu anavutiwa zaidi na Faisal. Niliwaambia kuna wakati tulienda kuangalia mchezo wa kwanza wa fainali wa Yanga na Yanga cheza fainali na nani?
Semaje?
Vitu vikiwa vikuhusu hata ukumbuki. Wacheza na USM Alger sio. So tulienda tukaangalia mechi, akaniuliza huyo Faisal ambaye anatajwa na Azam FC ndio yuko wapi pale? Nikamwambia hayupo, achezi hii mechi. Lakini soon inawezekana ukamuona Chamazi, na kweli amemuona. Ni mtu ambaye ana motivate mwalimu kugawa siri zaidi, kugawa mbinu zaidi, imekuwa ni kitu kizuri sana. Sila no doubt kuhusu uwezo wake. Sidibe huwezi kuwa unaanza tu timu ya taifa ya Cameroon ukawa tu mchezaji wa kawaida kawaida. Lakini kuna Dubwasha ambalo mpaka sasa hivi linatulazimisha sisi kuacha kufanya mazoezi kwenye uwanja wetu, tunakwenda kufanya mazoezi ughaibuni. Anaitwa Alassane Diao. Tamka Diao. Inaandikwa Diao lakini inatamkwa Diao. Huyu mtu anapiga mashuti, kashavunja magoli mara mbili. Kwa hiyo sasa mwalimu ameona hapa Tanzania tena fai, ngoja tuende naye tukafanya nini nje. Ni striker mmoja mkubwa, ana umbo zuri, anajua kupambana na mabeki wenye nguvu. Nadhani tunapata mtu ambaye anakwenda kuongezeka kwenye eneo letu la ushambuliaji ambaye kila mtu alikuwa anamtamani.
Hashim Ibwe, nadhani siku tatu nyuma kulikuwa na taarifa ile ambayo ilikuwa inazunguka kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwenye klabu ya Coton Sport kuhusiana na Sidibe, ikisemekana kwamba hakumaliza mkataba na hakuna mazungumzo ambayo yalifanyika. Hashim Ibwe, kuweke sawa hili taarifa hii ikoje au ni taarifa zinazosambaa tu mitandaoni?
Nadhani ulikuwa unazungumza kuhusu Alassane Diao na klabu yake ya Gorée Sport. Sisi wenyewe tumeona kwenye mitandao, tumeona tu barua hiyo ikiwa inazurura mitandaoni. Kwa upande wa Azam Football Club mpaka kumsajili mchezaji, we are professionals. Sisi hatujawahi kuingia kwenye hiyo migogoro. Kwa hiyo tulichokifanya ni kufuata taratibu zote ambazo zinatakiwa kufuatwa mpaka tumemsaini, na ndio maana unamuona mchezaji yuko na sisi anafanya mazoezi na sisi. Kama tukipokea sasa mazungumzo rasmi kwamba imetokea hivi kwa sababu nyinyi Azam mmefanya hivi na mchezaji amefanya hivi, ipo haja pia ya kukaa kuzungumza tuone hilo swala linatatuliwa kwa namna gani. Lakini kama tukipokea taarifa rasmi, as long as hatujapokea taarifa rasmi, tunajua kwamba tulifanya kitu ambacho ni sahihi, so tunaiacha kama ilivyo.
Ibwe lisemalo lipo na kama lipo basi pengine wanakuja. I thought jana tumeona kwenye Instagram yangu ukizungumza Kikongo, lakini Valentini bado kuna taarifa ambazo kidogo taruki tujazielewa. Hem, tuweke wazi.
Juu ya nini? Yuko mtu tuko, si kuna mtu ambaye tunasafiri naye leo. Tumemficha, tunasafiri naye mtu mmoja leo. Lakini mimi napenda utani, mimi napenda utani wa football, so ilikuwa ni part ya utani tu wa football wa kila siku. Wakati mwingine lazima mtie mtu jakala moyo ili Mambo huku yafanyaje? Yaende, yani mwenzako akilia njaa, wewe kwako unapakua unakula. Ndio vitu ambavyo huwa tunavifanya kwenye mpira. Mpira wetu umefika hiyo level. Zamani ilikuwa ukileta huu mzaa inaweza kuonekana you are unprofessional, ngumi mkononi, vitu gani, lakini nafikiri tumechagua kuwa kwenye hiyo njia ili kukuza zaidi pengine hata soka letu.
Kwa hiyo na yule pia anasemekana nao pia kama unasafiri naye pia uko kwenye gari.
Anaweza akawa anasafiri na sisi, lakini anasafiri tu na safari zake, huwezi kujua ya Mungu mengi.
Ibwe, moja ya mchezaji ambaye anasubiriwa sana ni Faisal Salum. Hebu tuibie siri kidogo Faisal mazoezini kwa siku hizo umemuona ni mchezaji wa aina gani?
Hakuna shaka juu ya kiwango cha Faisal. Yaani nikizungumza chochote kuhusu Failasufi kama aliwaonyesha kwenye mechi, alafu nikaja nikazungumza kitu anachokifanya mazoezini, ndako anawapigia raia sound. Tarehe 9 Tanga.
Kaka, watu wanaamini anaweza akashuka kiwango baada ya kutoka upande wa pili na kuja Azam.
Tarehe 9 kwa sababu sisi tushakuwa na wachezaji wengi wakubwa ambao wameshuka viwango, Kipre Cheche, Kipre Balu, Agrey Morris, Abubakar Sure Boy, Mudathir Yahya, mpaka timu nyingine zinawachukua kwamba wao wameshuka kiwango na huyu anashuka kiwango na watamchukua timu nyingine kubwa nje ikifika wakati wake. Lakini kwa sasa siwaahidi makubwa kuhusu Faisal, tusubirini games zianze.
Nataka tumalize na hili hapo hapo kuhusu Fei. Nilipata wasaa na kupiga naye mbili tatu story katika uwanja wa Azam Complex, lakini miongoni mwa kitu ambacho alikuwa akidaiwa sana ilikuwa ni game ya Azam FC dhidi ya Yanga ambao walikuwa wanachomoa 3-2 ile. Kocha akamwambia ulininyima hela sana wewe. Lakini Fei akamwambia doze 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 inakuja. Pengine hapa nimekuwa na sintofahamu kwa sababu ile neno doze, Fei akitoa doze doze doze.
Faisal ni mchezaji mtulivu sana. Kwanza hana vijembe, hana kukurukakara za social media, hana ekaeka. Wote tunajua ni mchezaji wa aina gani. Kikubwa zaidi nafikiri ni maandalizi yake. Tukizungumza sana tukamtengeneza kawa mkubwa kupitiliza na vitu kama hivyo, kuna namna tutamdemoralize mapema, itamuingia homa pengine, ijapokuwa sio mchezaji wa kuingiwa homa. Mimi nawaambieni doze doze.
Miduki vipi ile?
Alassane Diao anayo. Ukitaka ufundi anao Faisal Salum, ukitaka vyuma anavyo Alassane Diao.
Neno lako la mwisho labda kwa mashabiki wa Azam FC wakati mnaenda Tunis na mkirudi, mnawaahidi kitu gani?
Tunakwenda Tunisia kujiandaa na ligi msimu ujao, kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia mashindano yetu ya kimataifa. Lakini baada ya hapo inshallah kheri, kuna mechi zingine ziko hapa za ngao ya jamii ambazo tutaanza nazo, zitakuwa ni kipimo tosha kwamba tulienda kuweka kambi ya aina gani. Kama haitoshi pia itatoa tathmini na tafsiri halisi ya kwamba Azam Football Club ni timu ya aina gani. Last season yes, tulikuwa na quality team, tukacheza tulivyocheza, mwisho wa siku tukacheza finali ya shirikisho, nafasi ya tatu ligi kuu. This time around baada ya kurectify baadhi ya maeneo na kama ambavyo umeona usajili wetu wa wachezaji watano, wanne. Unasema watano? Wanne, wachezaji wetu wanne tu.
Lisemalo lipo na kama lipo linakuwa.
Tumegusa maeneo muhimu. Maana yake ni kwamba mwalimu alijua kwamba timu yetu kutoka msimu uliopita ili iwe bora zaidi msimu huu, tunarekebisha hapa tu na mwisho wa siku tutapata kitu kilichokuwa bora. So tuombeane tu kheri.
Picha ya mwaka vipi ulioipost ile?
Picha ya mwaka? Picha mzito hii.